Yes, ndugu yetu,
Kwa jina naitwa Saidi Ahmad Rugwamambali, ni mkazi wa Manyoni na pia ni mfanyabiashara wa mazao ya misitu. Ilikuwa mwaka 2017 tarehe 19 mwezi wa 3 nilikamatwa nikiwa na mzigo wangu ambao tulikuwa tumepakia na rafiki yangu tukielekea Dar es Salaam kwenda kuuza. Lakini baada ya kufika tu Manyoni pale tulistopishwa na maafisa wa wanyamapori Manyoni, tukakamatwa tukapelekwa ofisi ya KDU pale Manyoni. Baada ya kufika pale, mimi niliendelea kushikiliwa, lakini rafiki yangu niliyokuwa nimepakia naye mzigo katika gari ile pale aliweza kukabidhiwa mzigo wake akaendelea na safari. Lakini mimi baada ya hapo nilipelekwa mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani nilifunguliwa kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa inahusiana na kujihusisha na biashara ya meno ya tembo. Lakini baada ya hapo nimeendelea na kesi nikiwa mahabusu. Niliweza kuandika barua ya kwenda KDU kwa ajili ya kudai ule mzigo kwa sababu ulikuwa uko nje na tuhuma iliyoonekana kutumiwa nayo. Lakini baada ya hapo nilijibiwa barua ile kwa maandishi kwamba nitakabidhiwa huo mzigo wangu ambao baada ya kuwa nimemaliza kesi. Nimeendelea kupambana na kesi hiyo mpaka mwaka 2022. Lakini kwa bahati nzuri Mungu akasaidia nikawa nimeachiliwa huru. Baada ya kuachiliwa huru niliendelea kufuatilia mzigo wangu kama maelekezo yao walivyokuwa wameniambia. Lakini baada ya hapo niliweza kukabidhiwa mbao 340 katika mbao 840 nilizokuwa nikidai. Baada ya hapo, baada ya kukabidhiwa hizo mbao 340, nimeendelea kufuatilia hizo mbao 500 toka mwaka 2022, sijabahatika kupewa mbao hizo zilizobaki, mheshimiwa.
Kuna mwakilishi ambaye kwenye ofisi walipochukua hizo mbao, tunaye mwakilishi hapa, mwakilishi wa ofisi pale mbao walikochukua. Yes, kamanda, mlichukua mbao 800 plus mmerudisha 300, zingine ziko wapi?
Jambo afande.
Si jambo.
Ninaomba nitoe maelezo mafupi ambayo kwa sababu mimi ni mgeni kwenye ile ofisi.
Unalitambua hili jambo?
Hapana, sijalitambua, ndo nimelipata hapa.
Sasa kwa sababu ni mgeni na sisi tunaviamini vyombo vyetu, mchukue huyo ndugu akupitishe kwenye hizo kumbukumbu, kwa sababu kesi yake iliisha na mmeweza kurudisha sehemu ya mbao kuonesha kwamba mbao hizo ni haki yake, na hapo mnachopishana ni idadi.
Ndio. Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio. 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 Ndio mheshimiwa. Yeah.
Pitisheni hizo kumbukumbu mzipate vizuri, mrudishieni hizo zilizosalia, mpatieni hizo mbao zilizosalia.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa, mimi nimechukua.
Yeah.
Mheshimiwa, jina langu ni Dafi Maulid Athmani ambaye nilianza kuwasilisha lalamiko langu tukiwa kule Doroto. Mheshimiwa, mimi nilipata shida sana ya kunyanyaswa na kuonewa na watu wa kijiji cha Damweru ambao walifika siku moja kwenye kijiji changu cha Doroto ambacho ndicho nilichokuwa naishi, wakavamia na kuvunja nyumba zangu zote tatu pamoja na choo ambacho nilijenga kisasa na kuniibia mali. Mbuzi waliokuwa wamewafungulia kwenye ile nyumba ambayo waliibomoa waliondoka nazo mbuzi 12 na ndama wawili. Lakini sio hivyo tu, walivyoiangusha ile nyumba wakashusha sola white 100 wakaondoka nayo. Sio hivyo tu, wakaingia wakati wanaingia kuja nyumbani kwangu, wanapita kwenye shamba wanafyeka mimea, na bahati nzuri
Chanzo ilikuwa nini?
Chanzo wanadai kwamba mimi nimejenga kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya malisho, lakini ambapo si kweli. Mimi nimejenga 2015, nimekuta wenyeji wapo na wenyeji hao wapo mpaka leo hawajahamishwa.
Ilikuwa lini? Ilikuwa lini?
2020 ndio nimehamisha mwezi wa 3 kikatili.
2020. 2020. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnalitambua?
Anayejua vizuri ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya wakati ule, Bwana Minja, ndio aliyehusika hasa kujua wale walikuwa wanafanya chini ya kivuli chake. Asante sana.
Bwana Minja yuko wapi? Kwa sababu umetajwa, njoo tu tusaidie. Hao watu walifanya kwa kivuli chako. Hebu tuambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tafadhali subiri kidogo.
Nasema hivi kwa sababu aliwahi kuniita ofisini kwake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili nalikumbuka na nalijua. Kulikuwa na eneo la pamoja la malisho kati ya vijiji vya Doroto, Itigi mjini na Damwelo, na muhusika huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye eneo hilo la zamani. Wakati wa mgogoro kati ya yeye na wale wa chama cha wafugaji, walitaka kuingia kwake kufanya madhara. Kabla ya kufanya haya madhara, mimi nilimwita ofisini kwangu nikimtahadharisha kwamba aondoke kwenye lile eneo kwa sababu lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Baadaye akawa amegoma na yaliyotokea ndio yakawa yametokea kama alivyokuwa amehadithia hapa. Kwa hiyo nalijua kwa picha hiyo.
Sasa wala mimi nimeielewa hoja. Nilichotaka tu kukisisitiza, inawezekana ni kweli alikuwa kwenye eneo la malisho, lakini si mnajua huo sio utaratibu.
Ndio.
Sio utaratibu kuharibu mali, sio utaratibu.
Ni kweli na
Sasa na mimi hapa sio mahakama. Ningekuwa mahakama ningetoa nini inaitwa? Ningetoa hukumu. Sasa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa walio, huyu aliyekaa kwenye malisho amefanya uhalifu na hao walioenda kuiba mifugo wamefanya uhalifu. Mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijawahi kupata hili tatizo ofisini kwangu na nalisikia hapa. Baada ya kulisikia, nimewasiliana na mwenyekiti wa kijiji cha Damweru kupitia kwa afisa tarafa wangu. Amenipa majibu hapa sasa hivi kwamba huyu mhusika alikuwa ni diwani Singida kwa profaili yake kwanza, alihamia pale akawa amevamia lile eneo. Kwa mkutano mkuu wa kijiji wakaazimia kwamba waliovamia lile eneo la malisho waondolewe mwaka 2020. Na katika eneo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mgogoro wa mpaka pale. Nilishafika pale nikatuma maafisa ardhi waweze kuainisha ile mipaka michoro ardhini kwa kuweka alama. Alafu baada ya hapo tunaenda kukutana. Tumeshaanza kufanya vikao na serikali ya kijiji cha Doroto na tulikuwa tumepanga kufanya mikutano mikuu ya vijiji actually ni wiki hii. Sema kwa sababu ya hii shughuli tumesogeza mbele, na wanajua kuna mgogoro wa muda mrefu. Hata ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa alishafika pale akatoa maelekezo, tunaenda kukazia yale maelekezo. Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Serukamba. Kwa ni eneo ambalo limekuwa na mgogoro wa muda kati ya wakulima na wafugaji na ambalo ninalifanyia kazi mimi mwenyewe ofisini kwangu. Kwa nipo tayari kwa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwanza ni agizo la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ni agizo, ni uelekeo wa serikali, ni msimamo wa serikali kutenga matumizi bora ya ardhi. Kitu pekee hapa kilichokosewa, ni hawa watu kwenda kuchukua sheria mkononi. Ndugu zangu, hili haliruhusiwi. Yaani watu tu kujikusanya tu na kwenda kuchukua hatua, hiyo hairuhusiwi. Ikingeweza kufanya chombo cha serikali ikajulikana ni chombo hiki cha serikali, lakini kwenda, hata juzi tumepata shida mkoa mmoja hivi, mtu mmoja akachukua mabaunsa anaenda kuhamisha watu. Katika utaratibu wa kuhamishwa, wale aliowapeleka hao kwenda Kumhamishia, kuvunja vunja, wawili ama watatu wakauawa. Hii utaratibu haupo, tusifanye hivyo. Tusifanye hizi njia za mkato. Tuna taratibu za kisheria. Sasa ninyi mnamdai kuhama, ndio alitakiwa kuhama. Sasa yeye anadai vitu vyake, nyumba 3, mbuzi 12, ndama 2, sola. Sasa ndio alishahama. Mwenyekiti, mrudishieni basi vitu vyake. Ndio alishahama kwenye eneo lenu kawaachia. Mrudishieni basi vitu vyake, kwa sababu mmechukua sheria mkononi. Na mimi nachukia watu kuchukua sheria mkononi kabisa, kwa sababu tukiendekeza watu kuchukua sheria mkononi, hatuna taifa. Ilitokea siku moja nikiwa waziri wa mambo ya ndani, nikakuta mtu kalima shamba lake, alafu wafugaji wakaenda wanasimamia kama wanalisha mabua. Alipopiga kelele wakamchoma mkuki, ukaingilia mdomoni, ukatokea kisogoni huko. Nilimwelekeza RPC, nikamwambia kamata wote, uache akina mama wajawazito tu, kamata wote wengine, kama magereza yatajaa peleka na ya mikoa jirani. Ndio, hatuwezi tukaendekeza endekeza hizi rejareja za watu kuchukua chukua sheria mkononi. Tukiendekeza hizi za rejareja hizi, waulizeni mataifa waliowahi kupitia matatizo. Jambo baya, sio la kuliruhusu hilo. Sasa wao wamechukua sheria hii, na yeye angeenda akakodi jeshi kule, angeenda mahali tu naye akakodi jeshi lake, kitu gani kingetokea? Amefanya uungwana kwa kuheshimu sheria, kwamba ndio inawezekana kama ambavyo mkuu wa wilaya anasema ni mzozo, inawezekana alikuwa hajulikani mwenye haki ni yupi, kwa hiyo anaamini ana haki na wale wengine wanaamini wana haki. Sasa utaratibu wa kumtoa sio huo. Na nitoe rai kwa ndugu zangu wote wa wilaya ya Itigi na Watanzania wote, tusichukue sheria mkononi, tutumie taratibu zetu za kisheria, tusifanye njia za mkato. Huyu huyu tungeweza kumpeleka mahakamani, mahakama ikaamuru aondoke, ndio angeweza kupewa siku au mwezi ama miezi aondoke. Ndio taratibu tuliojiwekea, lakini sio wa kukusanyana na kwenda kuchoma choma hiki fanya hiki. Sasa mkuu wa wilaya, kaa na kamati na serikali ya kijiji, warudishe hivyo vitu vyake, sajilini vizuri, warudishe vitu vyake hivyo.
Ndio mkuu.
Mrudisheni vitu vyake.